Sweet hour of prayer, sweet hour of prayer, that calls me from a world of cares and bids me at my Father's throne, make all my wants and wishes.
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi imempendeza Mungu kutupa uhai tuweze kuwa tena katika kipindi cha siku hizi zetu 10 za maombi. Nashukuru kwa sababu kila wakati naona tunakuja kanisani, tuna namba yetu tangu tuanze huwa inaendelea kubuild, na naona wageni pia wanatutembelea, tunasema Bwana apewe sifa. Tunarudiana zote tukuje tumueleze Mungu juu ya mahitaji yetu. Ndio hiyo maombi. Huwa tunakuja kumpa hitaji letu. Na tulisema ndipo niishi nikiwa Mkristo ni kusikia Mungu akiongea, Biblia nisome. Kuongea na Mungu ndiye maombi. Jambo la tatu, I will go. Nitoke niambie hata jirani Mungu anasema hivi na hivi. Na tulisema kwa maana ya wageni ambao wamekuja njiani, tulisema kuna mambo yanazuia maombi. Jambo la kwanza linalozuia maombi, wakumbuke, poor family. Mnatisha mimi. Poor family relationship. Wakati mimi na mke wangu hatupatani, inazuia maombi yetu. Wakati boma inafarakana, inazuia maombi. Hivyo ndivyo tulivyopata. Tukasikia kitu kingine kinazuia maombi, kukosa moyo wa msamaha. When you don't forgive. Kwa maana Biblia inasema tusamehe dhambi kama tunavyosamehe wanaotukosa. Kwa hivyo Petro alitushauri siku hizi 10 za maombi ni siku za kufanya matengenezo vyema na nyumba yako na mke wako. Leo tunaingia kipindi kinaitwa lesson ya leo inaitwa, sikia inaitwa Promises to Claim in Prayer. Petro naye ametuambia, nimewakumbusha hiyo, wakati kuna poor relationship ya nyumba, maombi haifiki. Mimi nilisoma the hard way, mimi nikiwa pastor. Wakati wote nimefanya kitu bila kueleza mke wangu, nilipotezanga. Nilipoteza. Siku moja miaka kama 6 tukasikia inaitwa Shangilia Baba na Mama. Wangapi walisikia hiyo kwa redio? Ilikuwa na kule Syokimau. Walikuwa mtu anaenda na kata 50,000, alafu ukikata 50,000 unapewa nyumba ambayo utailipa for 9 years, ambayo utakuwa unalipa. Na nikaona it's a good deal pale Syokimau. Nilipoona hivyo, mara yangu ya kwanza nikaingia Kenya Commercial Bank, nikaenda nikapewa 650,000 nilipe na miaka 5. Niende nilipe deposit ya hiyo nyumba. Nikilipa nitakuwa ninakatwa, zilikuwa 3 bedroom, ikatwa itakatwa pole pole, ni watu wanajua ni kama mortgage sasa. Nilipochukua hizo pesa na mkono ambazo sijawahi kuona na ni mkopo, nitalipa miezi 6. Nikakuja tulikuwa tumeongea na mke na tukawa tumelipa 50,000 kwa ile project. Nilipokuja nazo Nilikuja nikachukua pesa, nikaambia mama, pesa ndio hizi, tukalipe deposit. Akaniambia hiyo tuliamua ndio tutafanya. Sikupeleka next day, wiki moja haikuisha, nikaambiwa na mtu kuna cooperative iko hapa, na hii cooperative ukiweka hizi pesa na umeniambia unataka kulipa hiyo nyumba, hiyo pesa utakuwa unapewa, walikuwa wanasema wanapeana 20% ambayo utakuwa unalipa ile nyumba. Si hiyo ni kitu kizuri sana? Kwa maana nitakuwa nalipa ile nyumba, nalipa ile nyumba na pesa yangu imebaki. Nikamuuliza ngapi? Peleka yote. Nikaja nikaambia mke wangu, sasa nimeona hata kabla nimalize, mke wangu akaniambia, bila tulipanga, usipindue. Ananitaka dadi, usipindue dadi. Unajua mimi na mke wangu tunakaa sisi wawili tu. Sasa mimi ni dadi yake, ni mama yangu. Sasa akaniambia usibadilishe, usibadilishe, usibadilishe. Nikamwambia, nikaona amekataa, nikasema ndio. Sitabadilisha, lakini moyoni hapana. Huyu mama hajui kile ninachofanya. Nikachukuliwa na huyo mtu. Nikikumbuka hiyo maneno. Nikachukuliwa na huyo mtu akanipeleka Keliko kwa bank. Nika withdraw hiyo pesa cash. Deni ya miaka 5. Tuliongea na mama, nimepinduka. Nimeamua. Na niliomba nikatoa hiyo. Home relationship ni ya maana sana kwa maombi. Nikachukua hizo pesa nikapeleka, akanipeleka na tukaweka na nikarudi. Sasa swali langu moyoni, Mungu usinisaidie, mama asiniambie ulipeleka, kwa maana uongo nitashindwa kumwambia, nitamwambia ukweli nilipeleka, lakini tulikubaliana. Kwa hivyo nikakuja nikanyamaza, nikajua mambo ni sawa. Nikajua mambo ni sawa. Tukimaliza wiki 3, ilikuwa saa 11 asubuhi. Saa 11 asubuhi. Kwa matangazo nikasikia ile sako ambaye iko na ndio nilipeleka imeanguka na imechukuliwa na receivership, na ni kama ni ilikuwa ya uongo. Nilikuwa nimekaa kwa kitanda kusikia redio, nilisikia nimeteleza kwa kitanda, nikateleza hivi. Nikaanguka kwa kitanda hivi, nikapiga magoti. Nikaomba, sikia maombi yangu. Mungu nisaidie nisiwe mgonjwa. Nilisikia kama nimekwisha, niliomba tu nisiwe mgonjwa. Na ni kweli sikuwa mgonjwa. I lost everything. 5 years I paid a total kwa bank over 1.1 million pesa, sikutumia hata shilingi. Kazi sasa nitaambia mama namna gani? Na tayari ilishaenda hata kabla nimwambie niliweka. Wacha nikwambie, hiyo hadithi ya siku nyingine, hiyo wacha niachie hapo. Lakini sikuwa home relationship. Wakati una relationship yako wewe na mke wako mambo sio sawa, maombi yako huzuiwa. Petro ndiye alituambia. Hiyo ni kitu cha kuangalia sana. Na kama uamini hivyo, ukisoma pia Malaki inasema, mimi sisikii maombi yenu na kilio chenu, kwa maana ya mambo mmefanyiana wewe na mke wako, mambo ya hiana, wakati mimi nilikuwa shahidi, wakati mlipokuwa wawili mkiongea. Home relationship. Kwa hivyo ikiwa bado haujatengeneza hiyo relationship, imesalia siku 4 tumalize maombi haya, nenda utengeneze mambo, maombi yetu yote ifike mbinguni, Mungu aweze kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kuongeza kitu katika maombi yetu tunaomba. Tunaambiwa kile Mungu ameahidi hawezi kosa kutenda. Basi tunapoomba tuwe tunaomba through God promises. Tuwe tukiomba through God promises. How we claim, tuna claim hizo promises. Kile Mungu amesema hatapinduka. Na kama amesema kitu, kwa maana Pinduka, lazima tuombe kupitia praying God's promises. Mathayo 7 mstari wa 7 inasema, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Kumbe ni Mungu amesema ask, na amesema it shall be given to you. Ni yeye amesema knock and it shall be opened for you. Ni yeye amesema tena, amesema nini? Find na utapata. Ninapoomba niseme ninaomba kazi, how do I put that promise katika maombi yangu? Ninaomba Baba, ninaomba unipe kazi na unisaidie, na kama vile umeahidi ati tuombe na utatupa, tubishe na utafungua, tutafute na utatupa. Ninadai ahadi hiyo unitimizie kwa jina la Yesu. Umeona imeingia ile promise? Ndio sasa tunataka kufunzwa maombi. Wacha tu maombi, Baba yetu tusaidie na utusamehe dhambi na utupe chakula. We should be acquainted with the Bible. Tujue ahadi za Mungu katika maombi, tuwe tukidai hizo ahadi katika nini? Maombi. Let me give you a testimony. 94 nikiwa pastor, mtoto wangu ule mkubwa alikuwa ameingia nursery. No, sorry, 96. 1996. Tulikuwa tunaomba hivi. Mimi ni baba ya wasichana wawili. Kwa hivyo kengine kadogo kalikuwa kadogo. Tulikuwa na msichana anayetusaidia na mke wangu na mimi. Wakati kama vile nilikwambia, kabla ya watu wakule chakula ndio tulikuwa tunaomba. Ninasoma neno, hiyo ni saa 1, karibu saa 1:30. Nikisha soma neno, ninasema hivi, tuombe. Mtoto ule mdogo anaomba, Mungu bariki daddy, amen. Huyu mwingine anaweza ongeza sentensi, Mungu bariki daddy na mama ni wa Nazareth, amen. Ule alikuwa tulikuwa tunaishi naye msichana anaomba, alafu mke anaomba, ninafunga na maombi. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu kwa watoto hao wakiwa wadogo. Siku hii moja ninaokumbuka, siku hii moja nikafundisha, sikia fundisho, faith comes from hearing, hearing the word of God. Nikaambia watoto na lugha nyepesi, imani ni kuamini kitu kana kwamba umepokea. Unasikia? Ndio nafundisha watoto, ni jioni maombi. Imani ni kuamini kitu ni kama umeshapokea, kwa maana faith comes from hearing, baada ya kusikia, hearing, by the word of God, neno la Mungu imetimiza, na imani ni kuamini kitu kimefanyika. Baada ya kueleza hivyo, sikia, mtoto akaniambia 1996, mtoto wa nursery, Daddy, ni mimi nimemaliza kuhubiri sasa. Daddy, nunua gari. Unajua ameniambia ninunue gari lini? Sikia nikwambie. Nilikuwa ninatembea hiyo district kwa miguu kuhubiri nikiwa pastor. Naenda nikienda kilomita zile nikienda siwezi rudi, lazima nilale kwa washiriki. Ni milima miteremko na huko sehemu za Meru. Alafu kesho ndio nitakuja kuanza safari asubuhi kule nimelala, natokea saa 4 nyumbani ama saa 6. That is the far it was. Na sio wiki mtoto ameniambia hivyo, ndio sasa unipate hadithi yangu vizuri. Mtoto ameniambia hivyo, mke wangu alikuwa amepewa na mshiriki ambaye mshiriki alikuwa Pastor Bundi, wale wanaomjua, he was in India, lakini mke wake tulikuwa pastor wao. Pastor Bundi mke wake akapatia mke wangu shamba 15 steps na 75, akamwambia huo unalima hapo. Mke wangu akalima maharagwe. Sikia, alipolima maharagwe kukatokea El Nino. You remember El Nino? Maharagwe zikazaa alafu zikaoza kwa ajili ya ile mvua. Sasa unasikia hiyo maneno? Alipovuna akavuna ikatoka gunia moja. Gunia moja akaniambia hivi, chukua hii gunia moja ndio imepatikana, Enda uuze, ununue baiskeli ya kwenda kwa kanisa. Kwa maana angalau baiskeli ufike ni mteremko, alafu kesho uweze kurudi ama uweze kurudi the same day. The same day mke wangu amelima shamba. Nilipochukua hiyo gunia nikaenda kisoko inaitwa Kirua, ilinunuliwa 5500 by then. Nikanunua baiskeli ndio ya kwenda kuhubiri. Sasa nilikuwa nikikalia baiskeli hivi kule naenda kanisa saa 1 ni koti tu. Nikifika huko nihubiri saa 7 nasukuma hiyo baiskeli mpaka nyumbani saa 1 jioni. Ilikuwa ni mteremko kwenda ni sawa kikoti mpaka huko. Sikia, baada ya kulima hiyo shamba na kununua baiskeli, the same week mtoto amesema, "Daddy, si ununue gari." Umesikia, umekumbuka maombi pale tulikuwa? Nilimwambia hivi, "Mama, gari watu kununua ni kupanga, unafanya hivi ndio." Katoto kanasari kakaniuliza, "Daddy, si wewe ni pastor? Kwa nini unaambia watu waamini na wewe hauamini?" Tulinyamaza kwa nyumba zote kimya pa. Kwa nini? Umekumbuka tulisema God's promise. Sasa umesema nini? Kwa nini unaambia watu waamini na wewe ni pastor? Na wewe ufanye nini? Hauamini. Let me tell you. Tulipopiga magoti kuomba jioni hiyo na tumenunua baiskeli last week. Baada ya mateso yote kupata hiyo baiskeli ndio tumeinunua last week. Hey, kupiga magoti, mtoto yule mdogo akaomba, "Daddy, God, Mungu bariki daddy." Huyu wa nasari akasema, "Mungu patia daddy gari. Amen." Msichana wa kazi akaongea na mama, tulipomaliza nobody spoke. Tulinyamaza kwa nyumba kimya. Ukumbuke niliulizwa kama mimi ni pastor. Tukanyamaza. But do you know, next day saa 4 I had a vehicle. Next day, not a week. Usicheze na Mungu. What happens next day asubuhi, nikitoka niende kuhubiri, mzee wangu wa kanisa akatokea. Ni ushago, sio Nairobi. Alipotokea akaniambia, "Pastor, nataka nikutwende pahali." Nikamwambia nimeitwa na chief, akaniambia tutaenda saa zingine, nipeleke pahali. Alikuwa na Volvo ya left hand, ya right hand. Nikaingia, tukaenda brrrr, nikaona amenipeleka kwa boma fulani. Boma ilipopiga hodi ikafunguliwa, tukaingia, tukatoka kwa gari. Akaniambia, "Pastor, nimekuleta ununue hii gari." Karibu nianguke. Vile nimesumbuka na baiskeli. Akaniambia gari ilikuwa hapo. Nikamwambia, "Ah, mzee, hata karibu niangushe kichwa, kichwa yenyewe ianguke niko kimbia." Akaniambia hapana. Nikamwambia, "Ah, hapana." Sikia, kwa mfuko nilikuwa na shilingi 100 ya kununua mboga za kumaliza mwezi, kwa maana huko kulikuwa na chakula nyingi sana sehemu hiyo ya Kirua. Hata bila aibu, you can go to the market uchukue viazi ile imeanguka imeanguka, you go home with a debe. Chakula ni nyingi huko, kama utasikia aibu. Ukute mboga imewekwa hapo kando, uchukue uchukue, uende na gunia ukakula. Kuna mtu atakuuliza. Kama kuna mtu ametoka sehemu hiyo anaweza kuambia ni kweli naongea. Vyakula ni vingi. Hata wakati wa corona, kulikuwa na corona, tulienda huko, tulileta cabbage na lori, zile tumekuwa tukipeana Kawangware. Sasa sikia, aliponiambia hivyo nikakataa, nikatoka mpaka nje ya geti. Mzee nikamwacha na mwenye gari. Mzee akaniita, nikasimama hapo nje ya geti, sijaona mateso kama haya. Akaniita, akaniambia, "Pastor, you have been a blessing in my life. Umebariki moyo wangu tangu kuja hapa, na ulikuja hapa 1994 kutoka sehemu za Tharaka. Ulipokuja you inspired me, nikapenda kazi ya Mungu na umenibariki sana, but Sina uwezo wa kukufanyia vile moyo wangu ungetaka, lakini sikia, hii gari ni yako. This is my account. Ukipata shilingi 10 uweke, ukipata 1,000 uweke, mpaka utakapomaliza hiyo pesa. Nimeshangaa. Akaniambia, ingia kwa gari. Mimi sijui kuendesha, sijui kwanza ni baiskeli ndio naacha kubalance. Akaniambia, weka gari mafuta, ile 100 ya mboga. Nikasikia hiyo 100 ni valuable kushinda hiyo gari, sina pesa ingine. Akaniambia weka, nikatoa hiyo 100, the last one. Akaita mechanic, akakimbilia mafuta na kibuyu ya 100 akaweka. Akaambiwa ingia kwa hii gari, peleka huyu pasta pale atakuonyesha. Mzee akachukuana na mwenye gari akaenda town kumlipa pesa. Saa 4 yule mtoto alikuwa wa Kirua Primary School Nursery, alipokuja kunywa uji akakuta gari kwa mlango, akauliza gari hii ni ya nani? Nikamwambia ni yetu. Akasema sio yetu, ni yangu, ni mimi niliomba. Ndio hiyo ile gari, ndio ile ile gari. Kwa nini? Hiyo gari ndio niliuza, nika update. Ile gari ni ya maombi pale ilitoka, with no shilling. Nimewaambia ndio nimeupdate, umeelewa hivyo? Lakini the origin ilikuwa KLN. Just a prayer ya mtoto jioni moja. Niling'ang'ana na nimesimama hapa kukiri, I paid hizo pesa, but miaka 2 nilitumia. Nikiona 1,000 naweka kwa account, nikiweka nini naweka kwa account. Lakini swali, hivyo ndivyo gari hununuliwa? God answers prayer. You must claim God's promises. I have given you my testimony. What happened? Just a whisper ya mtoto. Hakuomba mambo mengi. Mungu patie daddy gari. And you know, amefanya harusi August imepita. Ile kitu niliambia mke wangu tufanye, hata kama twende loan, turudishe gari ya mtoto. That was the present I gave her. Nikatafuta deni, nikamnunulia gari. Ndio kwa maana gari yake bado ni mimi niko nayo. Ni nini nataka kuambia watu wa Mungu? Sikia, andika mafungu kadhaa ya kukusaidia kuomba. When you are praying, you claim God's promises. Zakaria 10 mstari wa kwanza. This is a good claim. Inasema, na Mungu anasema nini? Ask the Lord for the rain in the time of the rain. The Lord will make fresh ground. He will give them showers of rain. Unapoomba Mungu akupe Roho Mtakatifu, this is a promise. Unamwambia Mungu, ni wewe ulisema utaninyeshea mvua ya masika, nifanyie hivyo. Ni yeye aliandika hivi na akasema lazima atimize kile alichosema. Sema amina. Wakati unaomba promise God answers prayer. Unataka kujua kama Mungu anajibu maombi. Unapoomba Mungu ponya fulani ufanye nini? Unampatia, unamkumbusha ahadi yake. John 15 verse 7 anasema, if you abide in me and my word abide in you, you will ask what your desire and it shall be given to you. Mungu, my desire ni kazi uliahidi, nikikuamini na nifuate njia zako, chochote nitakachoomba ulisema katika kitabu cha Yohana utanipa. Bwana, ninadai unitimizie. Wakati umefika unataka kuomba na unataka nguvu, you feel you are very weak, You are praying very weak, unaona maisha yako kana kwamba very weak ya kiroho, kuna ahadi. You can go even to Genesis 18 verse 14. Inasema nini? Is anything too hard for the Lord? At the point of time I will return to you according to the time of life. Hiyo ni kusemaje? Unaposikia uko weak na unasikia kama una uwezo, unamwambia Mungu kulingana na kitabu chako cha Mwanzo in Genesis, unauliza kuna kitu kizito kwako, kwa hivyo ni nini hauwezi ukanifanyia na wewe ni mwenye uwezo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unataka guidance, pengine hujui what to do, mama ama mzee ama watoto wamekuwa kando, what do I do? I need guidance. Kuna promises. Unaweza soma nini? Genesis 28 verse 15 inasema, behold I am with you and will keep you wherever you go. Unasema Bwana, ninasikia sijui what to do, nimelemewa, lakini nadai ahadi yako. Ni wewe umeahidi na ukasema you will be with me and you keep me wherever I go. That's a promise. Mungu hawezi kutoa ahadi na akose kuitimiza. This gives us surety about God answering prayer. Ikiwa sio hiyo tu, unasikia moyo wako change of heart. Pengine umeumizwa na mtu, unasikia kana kwamba umelemewa. Mungu anasema nini? Jeremiah 27 verse 24 verse 7 inasema, then I will give them a new heart. Hey. Oh, Mungu, moyo wangu umebondeka, vile nimefanyiwa na nani na nani, vile kanisa pengine nimefanya sikupendeza nini na nini, lakini Mungu, ninadai ahadi yako. Umeahidi kutupa moyo mpya, ninakuja kwako unipatie moyo mwingine mpya, niwe na nguvu za kiroho. Haleluya! Wakati ambapo kuna promise for forgiveness, Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Anasema if my people, Second Chronicles 7:14, if my people who are called by my name, who humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will give their sins, I will and heal their land. Mungu umesema tukinyenyekea na nitubu dhambi zangu na nimefanya hivi, kwa maana wewe ni Mungu, utasikia maombi yako. Sikia ombi ninaomba juu ya mtoto, ombi ninaomba juu ya mgonjwa, ombi ninaomba juu ya upendo, ombi ninaomba kanisa letu lifaulu, ombi ninaombea viongozi wetu, wazee wetu. Mungu, ninadai ahadi yako. Mungu hawezi kuahidi na akose kutimiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maombi, kumbe sisi huomba, sisi huongea na Mungu, lakini tunapaswa kudai God promises. If it's about victory, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4, for whatever is born of God overcomes the world. Kama ni ugonjwa huko, unaweza soma Jeremia 30 verse 17. Very good, very important one. Inasema, for I will restore health to you and heal you of your wounds. I will restore health. That is God's promise. Wakati mimi ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, God, I call upon you. Your promise imesema you restore our health. Jeremiah 30 verse 17. Tunaongezea katika maombi ambayo tumekuwa tukiomba, tujue how to claim God promises. Sijui what to do. Nani wana hii kitabu? Ni nani ana hii kitabu? Hamuna? Yeah. I think we should, sijui kesho, sijui ni wafotokopie God promises za ugonjwa, sawa? Ya ugonjwa, ya nguvu za kiroho, ya nini, when I'm weak, ya weakness. Ndio tunapaswa kukariri ijae kwa mawazo yetu. Ninaposema ninaenda kuhubiri watu wa Mungu, na Mungu ninadai kupatikana roho, kwa maana ni wewe umesema arise and shine. Simuona? Tujipate, unajua watu wa Mungu wanapaswa kuongea, waongee Biblia.
Na nisikia nikwambie, soma fungu hili, ni la muhimu sana zote. Joshua 1 verse 18. Joshua 1 verse 18 inasema hivi, I'm paraphrasing from New King James, inasema, if you keep your word, if you keep my word in your mouth and meditate it day and night, and then the Lord will prosper you, and I will give you good success. Iko hapo. Iweke kama ndio hii. Whoever, we verse 8 bwana. Verse 8. Hii ni 18. Verse 8. Verse 8, verse 8. Kama uliandika 18 change behavior. This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate it therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosper, and then thou shalt have good success. Sema amina. When are we going to prosper and get success? Number one, if we put the word of the Lord in our mouth. If we meditate, mawazo yetu, mafungu yanazunguka kwa kichwa. If we meditate, nini ingine? Tujaribu kufanya yale ambayo yameandikwa. Then your life will be prosperous and you shall have what? Good success. Praise God. I don't know what to do, but elder, we need to plan. Tuwatengenezee promises about being God's witness, promises of strength to do God's will, promises about power, promises about forgiveness, promises wakati wa healing. Ukienda kuombea mgonjwa, let ahadi za Mungu za ugonjwa zifanye nini? Zitamkwe, zitamkwe. Ukienda mtu akwambie mtoto wangu ana shida hii na hii, ile ambayo Mungu anasema God's strong will za kuombea, za kuonyeshana Mungu yuko na mtoto huyo. Those are the promises which make us walk in the Lord. Na tupatia nguvu. Na kwa hivyo siku ya leo tumeambiwa, na ndio maana hamkuchukua maombi, ndio tuombe tukiwa pamoja. Ni nini? Ndio niweze kumaliza lesoni ya leo. Inasema, what does it mean to pray with promises? We choose a Bible promise and command and pray those words back to God. Hiyo umesikia kweli? Kwa nini back to God? Ni yeye alisema. Umenielewa hiyo? Ni kama mimi niseme kesho nitakupatia shilingi 10. Kesho unaniambia nipe shilingi 10. Si ni wewe ulisema? Umenielewa hiyo? That means inasema what does we do choose a Bible verse or command and pray those words back to God. We rely on him to do as he promised. Nini? We are putting God into task. Ni yeye alipromise atatuponya. We come back to him kumwambia it is your task. Ulisema sisi tukikuita utasikia. We put him to task. Ni ulisema mtoto wangu hawezi kuwa mkia. Kwa nini? Ulisema wanaokuamini number 1. Unanisikia vile ninavyosema? We allow him to guide our prayers and speak to us through his word. And if we feel doubt, as anyone does any time, we point to the promise and claim them as God's personal guarantee. First, tunaomba in his name. Number two, in his will. Umeona hiyo? Na kwa hivyo nimesema nini leo? Yohana 7:7 ndio tulianza, Mathayo 7:7 tulianza, ikasema ask and it will be given to you. Seek and you will find it. Knock and it will be opened to you. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi kuanzia leo, katika maisha yako na maisha yako, you must have verses in your mind zinazodai Hiyo ombi ulikuwa naomba ni ya ugonjwa, ni ya nini? Basi lipatie God promise, kwa sababu yeye ameahidi nini juu ya ugonjwa? I will restore health. Mungu, tumekuja kwako utimize ahadi yako. Restore health. Ninataka kazi. Mungu, ninarudi kwako, ndio ulisema tufanye kazi siku 6. Nipe kazi nitende siku 6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hujibu maombi. Na nina imani maombi haya tumeweka hapa mbele za Mungu. People will give testimony. Kwa nini Mungu hujibu maombi? Na najua udhaifu wetu, lakini katika maombi yetu kuanzia leo tumejua kitu cha kuongeza kwa maombi. Tunapoomba kwa jina la Bwana na tunapoomba kwa mapenzi yake, tukumbuke kudai God promises in our prayer. May God bless you.